Pamoja na kulipongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wengi waonyeshwa kushangazwa na kauli zilizotolewa na mbunge wa Morogoro ndugu Shabiby. Wengi wahoji, je, ni kutokujiamini ama ni uchawa ama ni hali ya kujipendekeza kwa mbunge huyu kwa serikali iliyoko madarakani? Na mimi ni Simon Mzwanda ninayekungurumishia matangazo haya kutokea studio za TanAfrica TV. Halikadhalika ni wapongeze wote ambao wako nyuma na mafundi mitambo ambao wanasababisha matangazo haya kuruka hewani. Na moja kwa moja kabla sijaendelea, basi tuweke kwanza kipande hiki cha video kinachomuonyesha mbunge Shabiby akirindima, na baadaye tutaweka maoni ya Watanzania na baadaye tutamaliza kwa kufanya uchambuzi yakinifu. Karibu.
Mheshimiwa, hapa nje huko mitaani watu wengi wanaamini kwamba serikali ya awamu ya tano iliacha pesa kwenye serikali hii, kwamba ilikusanya pesa mpaka zingine zimebaki zipo, na watu wanaamini kwamba ilikuwa inafanya miradi yote kama reli, kama bwawa la Mwalimu Nyerere bila mkopo pamoja na madaraja. Lakini nataka niseme hakuna ukweli kwamba hizo reli tunazojenga ni mkopo, hilo bwawa tunalojenga ni mkopo. Na watu lazima wafahamu kwamba hiyo serikali ya awamu ya tano ilikopa kiasi kikubwa cha pesa. Na hata tunapokuja hapa serikali ya awamu ya sita inapoanza kuingia kigugumizi, wakitishwa kidogo, mnakopa sana, hawakopi. Umeona? Wakiambiwa tu nyinyi mna kazi ya kukopa, toka muingie mnakopa, na wao kweli wanaingia woga, hawakopi kweli. Nataka niseme hii reli walioipeleka mpaka Mwanza bila kukopa kufika Kigoma ni sawasawa na mtu umechukua mkopo, umejenga jumba linatakiwa likurudishie pesa, hujalifanyia finishing. Sasa utapataje, utarudishaje hiyo pesa? Kwa hiyo ni lazima wakope wafikishe hii reli Kigoma, lazima wakope wafikishe hii reli Kalimwa hadi Karema. Bila hivyo hii reli ya Mwanza bila kushirikisha nchi ya Uganda na nchi ya South Sudan, reli ya Mwanza itakuwa haina faida yoyote katika serikali hata tone. Kwa sababu utakwenda Mwanza treni utarudi na nini? Hakuna alichorudi. Lazima ukienda Mwanza upate mzigo wa kwenda South Sudan, upate mzigo wa kwenda Uganda. Na hii reli ya Kigoma ndio ambayo italipa zaidi, kwa sababu leo hii pale wana machimbo ya nickel ambayo kila siku itakuwa nasafiri kutoka Burundi kuja Dar es Salaam. Leo hii Kalemani panaitwa Kalemasi, Kalemani pale. Kalemie. Kuna shaba nyingi sana inatoka kule inakuja Tanzania, lakini inashindwa kwa ajili usafiri wa reli haupo, na serikali imetoa bilioni 48 kwa ajili ya kujenga ile bandari, lakini bandari imekaa haina faida yote kwa sababu ya ukosefu wa reli.
TanAfrica inachukua muda huu kuelezea masikitiko yake kulingana na taarifa zinazoendelea kutolewa tena zikiwa na sura ya upotoshaji dhidi ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Miongoni mwa mambo ambayo TanAfrica ingependa kufahamu kutoka kwa Shabiby ni kama ifuatavyo. Alisimama na kutoa taarifa ya fedha bungeni akiwa kama nani? Ama ni nani aliyemtuma? TanAfrica tunaomba Shabiby atupatie majibu. Je, alishawahi kufanya kazi kwenye Wizara ya Fedha? Miongoni mwa watu waliohudumu kwenye serikali ya awamu ya tano ni pamoja na makamu wa kwanza wa rais wa sasa ndugu Isdori Mpango. Wakati wa serikali ya awamu ya tano alikuwa akihudumu kwenye masuala ya kifedha. Je, Shabiby alifanya jitihada za kuonana na bwana Isdori Mpango katika kupata taarifa sahihi? Na kama hakufanya hivyo, je, alijaribu hata kuonana na waziri wa fedha wa sasa Bwana Mwigulu Nchemba ili kuweza kupata uhalali wa kutoa taarifa hizo? TanAfrica inataka kumkumbusha mambo machache ndugu Shabiby kwa kumwekea ukweli na dhana iliyoaminika na Watanzania kuhusiana na fedha za ndani kutumika katika serikali ya awamu ya tano kufanya miradi mikubwa ya kimkakati na maendeleo ya taifa hili. Eneo kubwa la kwanza ilikuwa ni kuziba fedha nyingi zilizokuwa zikipotea kwenda kwa wafanyakazi hewa. Lakini jambo la pili ni kuziba mianya ya rushwa serikalini. Eneo la tatu ni kuweka serikali yenye kuwajibika.
Eneo la nne ni kusimamia kikamilifu kwenye rasilimali za umma. Eneo la tano ni kuziba mianya ya ukwepaji kodi. Na ndiyo maana wakati yakifanyika hayo, makampuni yaliweza kutoa gawio kwa serikali, jambo ambalo halikuwahi kufanyika toka kupatikana kwa uhuru wa taifa la Tanzania. Majadiliano kati ya kampuni ya Barrick pamoja na serikali ya Tanzania yaliyozaa ushindi kwa serikali ya Tanzania ya awamu ya tano na hatimaye Barrick kukubali kulipa kiasi cha trilioni 360 kama sehemu ya fidia ya yale waliokuwa wakiyafanya. Miongoni mwa mambo hayo mabaya ilikuwa ni pamoja na ukwepaji wa kulipa kodi za haya yaliyoonekana ni makinikia. Lakini eneo jingine ni madini yaliyokuwa yakisafirishwa kwamba eti wengi tuliodanganywa ya kwamba ni mchanga. Leo hii mambo yamebadilika. Taifa ambalo linatakiwa kudai kodi kwa wawekezaji linasamehe kodi ikiwa ni sehemu ya kivutio kwa wawekezaji. Lakini madeni tuliyokuwa tukidai ikiwemo shilingi milioni trilioni 360 zinataka kugeuzwa kuwa ni hewa. Je, zinakwenda kwenye mifuko ya nani? Na yale magawio ama dividend kwa lugha ya kigeni yaliyokuwa yakitolewa kwa serikali kutoka kwenye makampuni yanayofanya huduma kwa raia hapa nchini Tanzania, sasa hivi dividend zile ama magawio yale hatuyaoni tena. Je, yamekwenda wapi ama ni fedha zinazoingia kwenye mifuko ya watu? Kwa ushahidi huu na tafsiri hii, ni wazi Watanzania wanayo kila sababu ya kuamini serikali yao ya awamu ya tano ilifanya miradi yote mikubwa ya kimkakati na maendeleo kwa kutumia fedha nyingi za ndani na kidogo za kukopa. Tunapokwenda kuhitimisha, tunayo machache kwa ndugu Shabiby. Moja, kabla hajasimama na kupewa nafasi kutumia viwanja vya bunge vibaya na kusema uongo, ni vyema akajiridhisha na kuwa na sababu zinazoweza kushikika katika masikio ya Watanzania na sio kulishwa skripti ama maneno na yeye akaja akayatoa kama yalivyo bila kuwa na fikra. Ushauri wa TanAfrica kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vitabu vya dini zote mbili tunazoziamini sana katika taifa la Tanzania, yaani masahafu ya Qurani pamoja na Biblia Takatifu, viliweka bayana matokeo ya dhambi, vifo na ajali za mara kwa mara ambazo hazina tija, majanga ya kukosa chakula, ukame na mvua kutokunyesha ni dalili za matokeo ya dhambi. Swali, Watanzania tulikosea wapi? Kama kuna dhambi ambayo viongozi baadhi ya serikali wanazifanya ni pamoja na kumsema vibaya hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye hawezi kunyenyuka na kuweza kujitetea. Matukio tunayoyaona sasa ni majibu ya yule asiyeweza kujibu, maana wapo wanaomjibia, lakini Mungu aliye hai na yeye siku zote husimama na walio haki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV, na mimi nasema tupunguze dhambi ili mvua zinyeshe.